Mume wangu, naomba nikuulize swali.
Niulize, usiponiuliza wewe niulize nani tena?
Kitu gani ambacho kikiwa mbali kinaleta furaha, amani, kinaleta radha, mfano wa hayo, na kikiwa karibu kinachukiza, kinaleta maudhi, kinakaraisha, mfano wa hayo?
Allahu akbar, mke wangu, maswali magumu haya. Sisi tuna maneno ambayo tunayosema, annasu min baidin ajmalun. Siku zote mtu akiwa mbali anakuwa mzuri kabisa, anavutia, anafurahisha, anapendeza na kutamanisha katika hali za namna hiyo. Lakini huyo huyo ukiwa naye karibu, akiwa wako, ndipo utabaini kasoro zake, na hapo ndipo utapoteza ile ladha uliomuona akiwa mbali katika hali za namna hiyo. Hii ina maana unaweza ukamwona mke wa mtu mashallah, mrembo mzuri, ukasema mke wa fulani mashallah ni mzuri sana, lakini ndo huyo huyo ambaye moto anaopata huyo fulani ambao unamsifia mke wake ni mzuri, hauna mfano katika hali za namna hiyo. Na hivyo hivyo ndivyo ambavyo inawezekana ukamwona mume wa mtu ukasema mashallah, huyu ni mume mzuri kabisa, lakini mkewe moto anaopata kwa mume huyo kila siku ni kumtoa machozi katika hali za namna hiyo. Haya ndio majibu sahihi ya kitu kikiwa mbali kinavutia sana, lakini ukiwa nacho ni hatari kabisa, kina kera, kina udhi na mfano wa hayo katika hali za namna hiyo.
Vutia. Naam, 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 nimekuelewa mume wangu.
Mashallah, nakupenda sana mke wangu, mkono kwa mkono mpaka peponi.
Nakupenda pia mume wangu mpaka peponi.
Mashallah, uhibbuk mut.
Wahibbuk mot ya salam.
Ya salam.